Usafiri nami kwa dakika 30 au 25, naamini kwa uwezo wa Mungu atatuwezesha kusafiri ndani ya dakika hizo. Haki ni neno dogo sana, lakini ni ngumu sana kulitimiza neno haki. Na mtu kunyang'anywa haki yake kwa watu wengine ni kitu kidogo sana, kwa sababu anafanya anachoona yeye anafanya, hafanyi kwa sababu ya haki. Ni muhimu zaidi watu wakazingatia haki, hata kama si sura yako, hata kama si mwenzako, kwa sababu ametenda haki au ni haki yake, ni vizuri ukafanya hivyo. Nimetanguliza neno hili kwa sababu tunatarajia kuwa na mazungumzo na wanahabari, na tunazungumza na wanahabari ni kwa lengo moja tu, kupitia wao tuweze kuwaambia Watanzania na wasiokuwa Watanzania ili waone haki yetu ni ipi wanaostahiki kutupa. Unaweza ukajiuliza tunahitaji nini? Piga mstari hapo. Lakini tunachotaka kufanya au tunachohitaji kukiona mbele yetu ni kuwathibitishia Watanzania na wasiokuwa Watanzania nguvu yetu, maarifa yetu yamewezaje kuwasaidia ndugu zetu waliokuwa ndani ya taifa letu na waliokuwa nje ya taifa letu. Hili ni jambo muhimu tunalifanya na tunatarajia kulifanya. Kwa hiyo mtu atasema haki kwa hapa alipofikia Msigwa anastahiki kuambiwa umefanya vizuri au hastahiki kuambiwa umefanya vizuri. Neno haki ni kitu muhimu katika safari ya maisha. Lakini tambua, tumeasisi kitu ambacho hakiendani na utaratibu wa watu wengine. Watu wengi walisema, watu wengi walisema, watu wengi walifanya. Tunataka kuwaonesha kati ya hao na sisi yupi anastahiki kusema ameweza. Hatutafuti sifa, hatutafuti kuonesha uhodari. Tunachotaka kuonesha kwa Watanzania wenzetu ni kimoja tu. Wanaweza wakatumia maarifa yao, mali asili yao kulisaidia taifa lao. Hata kama kuna watu hawapendi haki, kuna watu wanapenda porojo, kuna watu wanapenda wizi, wanapenda vitu vya ujanja ujanja. Ukifanya hivyo unakosea na ufanyi sawa. Ndio lengo. Na anatumia fursa hii kuwaalika wadau wanaoishi na maambukizi ya VVU